Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Rasmi Dimitar Pantev, kocha mpya wekundu wa Msimbazi Simba, kurisi mikoba Fadlu Davids. Nikasema nimtafute mbukuzi wa soka Hamis Kabwe, ni kocha wa namna gani Pantev kwenda kwa kinoa katika kikosi cha Simba. Karibu sana tuizungumze michezo. Upo vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, Singano.
Bana,
Singano Messi. Singano Messi.
Niambie kaka.
Upo?
Nipo ndugu yangu.
Basi sawa, here we go.
Bana, ni rasmi Pantev ni kocha mpya wekundu wa Msimbazi Simba.
Walete kati. Yeah.
Kocha ambaye amehudumu katika kikosi cha Gaborone United, hatimaye amekula kandarasi miaka miwili katika kikosi cha Simba. Ni kocha wa namna gani? Simba wamepata kocha wa namna gani? Simba wameshawishika na nini kutoka kwake? Ndicho kilichonileta hivi sasa.
Simba wameshawishika na nini kutoka kwa Dimitar Pantev? Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza sana. Mechi mbili tu ndo anamwajiri kweli? Ina maana kuna kitu gani special amekiona? Mbona tuliambiwa kuhusiana na CV 300? Hivi ni kweli ama sio kweli? Ya, naamini maneno yamekuwa ni mengi sana eh? Maneno yamekuwa ni mengi, ukweli ndo huo. Lakini itoshe kusema ya kwamba Dimitar Pantev ni mmoja kati ya makocha ambao naamini hata ungekuwa ni wewe, hata kama ungekuwa ni wewe ungeshawishika. Siweza, hata kama ungekuwa ni wewe. Here we go. Bwana, hebu niwekeni vizuri bwana.
Tukuweke vizuri.
Bwana. Here we go. Walete kati.
Tuendelee Dimitar Pantev.
Hata kama ungekuwa ni wewe kwa Dimitar Pantev ungeshawishika. Ungeshawishika sio kwa sababu labda ya mechi mbili, hapana. Kwa kile ambacho walichokuwa wanakicheza Gaborone United. Yes, waliwakuta Simba hawapo katika kiwango kizuri sana na hawakuwa katika ubora huu ambao watu wengi walikuwa wanawishi kuuona kwa Simba Sports Club. Lakini kuna vitu vya kiufundi ukiviona tu vinafanyika kwenye timu, unajua kabisa huyu mwalimu waliyekuwa naye ni mtu hatari sana. Lakini kama haitoshi, muangalie alipokuwa kwenye touchline, yani alipokuwa kwenye ule mstari wa ukocha, alivyokuwa anahangaika na namna ambavyo alivyokuwa akiwaelekeza wachezaji wake. Very charming, ni mtu fulani ambaye anaonekana ana hisia za kimpira. Sijui vizuri. Kwa hiyo kwa haraka haraka tu, kwa akili ya haraka haraka, hata wewe mwenyewe tu ungejua kabisa huyu mtu, huyu ni mtu wa mpira. Hiyo ni kwa haraka haraka. Achana na hizo mechi mbili ambazo zilizocheza na Simba Sports Club. Lakini kitu kingine ambacho watu wengi nafikiri wanakisahau kwenye mpira wetu, hakuna klabu yoyote Tanzania inaweza ikamfanyia scouting kocha.
Hakuna.
Klabu yoyote Tanzania inaweza ikamfanyia scouting kocha, yani ikaenda deep ikamfuatilia, ikaanza kujua bwana huyu yuko vipi na kadhalika. Hakuna. Sijui umeelewa vizuri. Yaani leo hii mimi nakuhakikishia Singano, hakuna klabu yoyote inaweza ikatoka hapa ikatumia nauli yake, ikatumia labda chochote kile, ikasafirisha watu kwenda kumfuatilia kocha kuanzia labda mwezi wa kwanza mpaka mwezi labda wa sita, kumfuatilia tu kwa sababu ya falsafa zao ziko hivi ziko vile, kumfuatilia ili wampe kazi na kuhakikishia hiyo klabu Tanzania hakuna. Asilimia kubwa ya sajili nyingi na makocha wanaochukuliwa wengi wao huwa wanaleta CV ama wanaonekana kwenye mechi husika.
Kwenye mechi husika.
Nitakutolea mfano. Wachezaji wengi ambao wanakuja kwenye ligi kuu Tanzania bara, wengi kwanza huwa wanaonekana kwenye hizi timu kubwa, hasa kwenye mechi hizi za klabu bingwa barani Afrika au mechi zozote zile za kirafiki. Sometimes watu walikuwa wasajiliwa mpaka kwenye Simba Day wameonekana, ama siku ya Mwananchi.
Of course.
Tunakumbuka ndio walikuwa wanaonekana, ndio watu wanasajiliwa.
Sahi.
Lakini angalau hivi sasa unaona kuna improvement kutoka kwenye vilabu vyetu, vinajaribu kutafuta baadhi ya wachezaji, vinaenda vinafanya utafiti, vinauliza na kadhalika, wanaambia bwana details za huyu mtu ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi. Baada ya hapo wanamchukua, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji wanasajiliwa kwenye vilabu vyetu hapa, wanakuja na injuries. Kama kweli vilabu vyetu vingekuwa vinafuatilia, vinaingia deep kwenda kufanya huo uchambuzi na kujua huyu mchezaji anatufaa, tungekuwa tunaona wanafanya hiyo scouting. Alishawahi kusajiliwa hapa Augustine Okra, Okra Magic, Akiwa na sifa mbaya, ameondoka hapa na sifa mbaya. Young Africans wakamsajili, unakumbuka?
Sahihi. Kwa hiyo Kabwe, kauli sahihi kwa kocha Pantev ni ipi? Kwamba ni kocha wa namna gani?
Jambo moja. Kwanza Simba wanamsajili kwa sababu ya hali halisi ilivyo. Yani Simba wamefanya kile ambacho Tanzania tumekuwa tukikifanya. Ni kocha wa namna gani? Kifalsafa ni kocha ambaye wanasema ni material ya possession based.
Possession based.
Yeah, yani ni mtu ambaye anapenda kupossess zaidi timu yake, anapenda timu yake ipossess zaidi.
Sawa sawa.
Lakini ana matumizi mazuri ya kasi kwenye mchezo. Anapenda timu yake wakati ina possess iwe inatembea, yani ile wanasema ni progressions iwe inaenda kwa kasi. Lakini kama haitoshi pia ni attacking minded coach. Ni attacking minded coach, kocha ambaye anapenda timu yake muda wote iwe inashambulia.
Minded.
Haina maana kwamba hapendi timu yake izuie, anapenda timu yake izuie kwa sababu kila mtu anatamani timu yake izuie, lakini anazuia kwa njia ipi? Ni mtu ambaye anapenda kufanya pressing. Na ndio maana Simba Sports Club walipokutana naye kwenye mechi ya kwanza, kama unakumbuka vizuri, alijaribu kuwabana kwenye kila eneo. Hata build up ya Simba siku ile ilikuwa haifanyi kwa ufanisi. Muangalie Pimpin Kamara, kwa sababu Simba walikuwa wakifanya build up, wanawatoa mabeki wawili pembeni, alafu Pimpin Kamara anaingia katikati, alafu wale viungo wa chini wanakuja kusaidia build up. Alikuwa anawapin back wale mabeki pamoja na golikipa kwa ajili ya Simba kufanya build up from the back. Simula vizuri. Kwa ni moja kati ya makocha ambao wanapenda possession na ndi ball, wanapenda attacking football, na ni mtu ambaye anapenda kukabia juu, kufanya pressing. Effective ni mtu ambaye anapenda, wanasema ni aggressive and attacking game. Sio vizuri?
Sahihi.
Hii nikizungumza hivi naweza nikawa nimeiweka sawa. Ni aggressive na attacking game, yani mtu ambaye anapenda muda wote mchezo wake uwe ni wa spidi na kushambulia. So kwa namna ambavyo Simba wanavyocheza na kile ambacho alichokuwa anakitaka Fadlu Davids, yule mwalimu anacho, lakini yule mwalimu anacho akiwa amekiboresha zaidi. Ameboresha wapi? Ni kwenye spidi. Ukiangalia Simba kwa mwalimu Fadlu Davids ilikuwa ikifanya build up, wako slow sana. Kuna muda mashabiki wa Simba walikuwa wanapiga kelele, "Ah! Ah!" Yani ni yeye mwenyewe kuna muda alikuwa anambia twendeni, just push, lakini bado ilikuwa ni ngumu.
Of course.
Lakini kwa huyu kiuhalisia anapenda timu zake zicheze hivyo. Nafikiri watu wote waliangalia mechi ya Gaborone United na Simba Sports Club iliyochezwa hapa Benjamin Mkapa, namna ambavyo walivyokuwa wanatoka kwenye eneo lao na kwenda kuwashambulia Simba, walikuwa wanatoka kwa spidi kweli kweli. Game plan yake nyingine, anapenda kucheza kwenye turnover ama transition. Yaani wewe ukiwa na mpira ukipoteza haraka, anapenda kukushambulia yale mashambulizi ya kushtukiza kwa haraka sana, kwa sababu anapenda timu ambazo zinakuwa very disorganized. Yaani anakukuta wewe haupo katika umbo lako halisi. Kwa hiyo kwa haraka akikushambulia inakuwa ni rahisi kuweza kukufanya nini? Kukufunga. Ndio aina ya kocha ambaye anakuja Simba Sports Club, anaitwa Dimitar Pantev.
Pantev. E bana, Dimitar Pantev ni kama hizi mechi mbili ukiwasikiliza wana Simba wengi ni kama hawana hofu kwenye zile mechi mbili ambazo wameona home and away. Ni kama hata mwana Simba ukimwambia mwenyewe anaweza akasema yes, hapa tumepata kocha Hamis Kabwe.
Yeah, of course, kocha mzuri. Ni kocha mzuri yani, na ukitaka kujua kwamba ni kocha mzuri ni serial winner.
Ukitaka kujua
Ni kocha mzuri ni serial winner. Serial winner kivipi? Serial winner kivi? Yule kocha kachukua ubingwa na Victoria United ya Cameroon. Victoria United ya Cameroon sio timu kubwa Kameruni. Timu kubwa Kameruni ni Coton Sports. Sio vizuri? Yule kocha kachukua ubingwa na Gaborone United. Katika miaka ambayo anachukua ubingwa, Jwaneng Galaxy ndo amekuwa akiutawala mpira wa Botswana. Lakini baada ya kumpa gap kidogo tu, kwa sababu Botswana walimchukua kocha wa Jwaneng Galaxy anaitwa Morena Ramoreboli.
Kama unamkumbuka aliwahi kuwafunga Simba goli 3-1 akawatoa.
Namjua vizuri kabisa.
Tunamfahamu yule kibonge yule.
Namjua vizuri kabisa.
Sasa yule alikuwa kocha wa Jwaneng Galaxy, yule alichukuliwa na timu ya taifa ya Botswana.
Sahihi.
Baada ya pale ikabidi Gaborone, baada ya kutokufanya vizuri kwa msimu uliopita, walienda kama mechi 10 hivi hawafanye vizuri. Wakaenda Orapa United ndo akamchukua nani? Dimitar nani? Pantev.
Pantev.
Walipomchukua Dimitar Pantev, fikiria katikati ya msimu akaja akaibadilisha ile timu, akaenda wakachukua ubingwa. Ni serial winner.
Eh?
Ni serial winner.
Mm.
Sasa kitengo cha kuchukua ubingwa Kameruni, kitengo cha kuchukua ubingwa Botswana, hiyo inamjengea CV ya kwamba huyu kocha ni kocha ambaye ukimkabidhi project yako akiwa na wachezaji wazuri, tena wachezaji ambao wana quality kama vile wachezaji wa Simba, kuna uwezekano mkubwa akawapeleka nchi ya ahadi.
Mm. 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 Pantev kwa wachezaji waliopo Simba.
Kuna uwezekano mkubwa akawapeleka nchi ya ahadi kabisa, kwa sababu tayari kaishadhihirisha hilo akiwa kwenye timu za madaraja ya chini, timu ambazo hazina bajeti kubwa wala hazisajili wachezaji wengi wazuri wenye quality kama wachezaji wa Simba.
Ah. Mm. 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 Mm.
Lakini kingine ambacho kinachonipa mimi hisia chanya juu yake, alikuwa ni kocha wa futsal, timu za futsal hizi, timu ambazo zina wachezaji watano watano.
Sahihi.
Ule mchezo kama hutumia akili nyingi, kama hutumia akili nyingi, huwezi kuwa kocha wala huwezi kuucheza.
Mm. Sahihi.
Eneo lingine ambalo mimi linanipa labda mawazo chanya kuhusiana na yeye,
Mm.
angalia makocha wengi ambao wanatoka kwenye eneo la kiungo. Wachezaji wengi ambao wanacheza kwenye eneo la kiungo wakistaafu wakija kuwa makocha, wakisomea ukocha, angalia wanavyokuwa. Akili nyingi, kwa sababu eneo lile linahitaji akili nyingi.
Kabwe, tukiachana na hilo, wanamuita kocha Msela, kocha Bisho, kocha mwenye kula shushu. Mambo ya nje ya uwanja, Dar es Salaam, Tanzania, hapa ndipo kwenye bata.
Huyu mwamba kabisa.
Unamwona kocha akiathirika kwenye hili, picha zake tunaona ni kocha ambaye matatuu mwili mzima. Yaani ni kocha ambaye anapenda eh?
Msela mwamba kabisa. Yaani yule watu wa Simba wajue kabisa hawezi kumpangia Goba huko Kimara, wanampangia Sinza hapo, mtu abata.
Eh. Ah, Pantev?
Sinza hapo.
Ah, kwenye bata.
Mtu abata sana. Kuna mshikaji wangu mmoja nimewasiliana naye mimi kutoka Botswana.
Eh.
Ni mchizi wangu kabisa yani. Kaniambia kila kitu kuhusiana na yule kocha.
Mm.
Kanipa historia yake, kaniambia maisha aliyokuwa anaishi Gaborone.
Mm.
Ukimwangalia unamwona ni msela.
Mhm.
Sijui umeelewa vizuri. Nje ya maisha yake ya mpira ni kweli anapenda anapenda kula bata.
Mm. Usela. Anakula shusha sana yani.
Ni mtu fulani ambaye hajivungi.
Eh.
Sijui umeelewa vizuri.
Ah, ehe.
Mchizi mimi kanipa ukweli kabisa.
Mm.
Lakini linapokuja swala la uwanjani, yuko serious zaidi hata mnavyomuona kwa muonekano wake.
Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Sahi.
Hii ni exclusive amenipa mwanangu, yupo Botswana.
Kutoka Botswana.
Anamfahamu vizuri, amemfuatilia kwa muda mrefu na amefuatilia kuhusiana. Nimempa mimi hiyo tip, nimemwambia naomba tafadhali sana jaribu kufuatilia, nenda katafute dondoo tumjue.
Ni kocha wa aina gani?
Kwa sababu nimemwambia kuna picha mimi nimeipost kupitia ukurasa wangu wa Instagram, anavuta sigara, nikamtuma, nikaona hii, nikamwambia hii picha ina trend Tanzania.
Mm. Mm. Kwa maisha yake hapo vipi?
Jamaa ana trend Tanzania, ni mtu wa bata sana, afu watu wameogopa hayo matatu.
Mm.
Alikuja kwenye mechi amevaa hereni nini, unajua msela fulani.
Mm.
Kwa hiyo watu wa Simba wanahofia. Nipe tips zake za uhakika.
Mm.
Kaniambia ukweli, akaniambia nje ya uwanja hajivungi. Sio, unaelewa vizuri?
Sahi.
Lakini ndani ya uwanja yuko serious kweli kweli. Yaani wewe kama ni mchezaji usipojituma, usipo deal na kazi yake anayotaka yeye, harembi kaka.
Mm. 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 Ah.
Anakupiga benchi hivi hivi unaona.
Mm.
Sio vizuri?
Mhm.
Yeye anachokiamini kuna maisha nje ya mpira na kuna maisha ndani ya mpira, kwa sifa nilizozipata mimi.
Ndani ya mpira. Ah.
Lakini unapokuja swala la wewe mchezaji kuwa huna nidhamu, hutumiki kipaji chako, huwezi kuwa rafiki yake. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unamsikiliza, unacheza jinsi ambavyo anavyotaka, yuko very charming, ni mshikaji mwana, ana zile Wewe sijui nini, yani hana hizo.
Kabwe, umewatazama makocha wote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Umemtazama Dimitar Pantev kwenye mechi za klabu bingwa. Kusema Dimitar Pantev ni kocha mwenye mbinu kali kuliko makocha wote wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Na naomba kwanza uniheshimu. Mimi sijamwangalia Dimitar Pantev kwenye mechi mbili za mnyama Simba. Pita kwenye ukurasa wangu wa Instagram bro. Sijui kwa nini amnipe heshima yangu. Au nichukue kwa nguvu.
Heshima tunakupa Kabwe.
Anipe sasa heshima yangu. Mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kupost videos na picha za Dimitar Pantev. Na niliposti video ya aina ya mpira unaocheza Gaborone United.
Sahi.
Mimi si nimeposti kupitia Instagram kabla Simba.
Sahi.
Siku ambapo tena nilifanya interview na wewe. Siku ya draw mimi sikufanya interview na wewe.
Of course, sahi.
Siku ya draw ya klabu bingwa Afrika nimefanya interview na wewe.
Yes, na tulizungumza kwa upana sana.
Na nilimuelezea Dimitar Pantev kabla hata haja nani. Nipeni heshima yangu. Simula vizuri.
Kabwe, niliweke swali sawa. Umemtazama Dimitar Pantev kwenye mechi mbalimbali.
Weka sawa, weka sawa. Weka sawa. Now.
Itoshe kusema ni kocha mwenye mbinu zaidi ya makocha tulionao katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes, tactician.
Kwamba
Kwa kusema kwamba ni zaidi, usindishe nakujua wewe. Nakujua wewe, usindishe maneno.
Tuweke kauli sawa. Ni miongoni mwa makocha bora ambao tunao.
Ni ya nice.
Nitumie hii bora kwamba
Ni miongoni mwa makocha bora ambao tumewapata vijana kwa miaka ya hivi karibuni. Sijui vizuri. Ni miongoni mwa makocha bora vijana ambao tumewapata kwa hivi karibuni. Asikwambie mtu Singano. Jamani, tactician ana uwezo mkubwa wa kimbinu. Sijui vizuri.
Sahihi.
Haimaanishi kusema kwamba jamani tactician ana uwezo wa kimbinu ni mzuri kwamba akija tu atafanikiwa. Sijui vizuri. Na hili niwaambie, na nyinyi mnapaswa kuwa mabalozi na muwaelimishe Watanzania waujue mpira. Watanzania waujue mpira. Waujue mpira kivipi? Kumsifia kocha ni mzuri, ana uwezo wa kimbinu, haimaanishi akija nchini kwako anakuja kufanikiwa moja kwa moja. Maana nimesikia kuna maneno kwamba kuna wachezaji wanakuja hapa mnawasifia lakini wanafeli, sio na nini na nini. That is football.
Of course.
That is football. Zlatan katoka nakumbuka Inter Milan, kaenda FC Barcelona. Zlatan Ibrahimovic kaenda kafeli chini ya Pep Guardiola. Henry anatoka Arsenal kwa washika bunduki wa Shepparton Grove. Kipindi kile anatoka Highbury. Highbury ni mfalme Henry. Anaenda FC Barcelona. Henry anaenda anafeli. Hakufanikiwa. Lakini Henry alikuwa ni mchezaji mbaya. Zlatan alikuwa ni mchezaji mbaya. Simula vizuri. Kwa hichi ninachokwambia my brother, I'm telling you the truth. Dimitar Pantev, kwa namna ambavyo mimi nilivyomfuatilia, sifa zake nilizozipata, ana uwezo mkubwa wa kimbinu, ni tactician mzuri mno. Simba wamepata mtu wa maana ambaye kiuhalisia anaweza akawatoa hapa akawapeleka next level, ila wanapaswa kuzingatia vitu vifuatavyo. Moja, hawapaswi kumuingilia viongozi kwenye majukumu yake. Mbili, wanapaswa kumpa mahitaji yake muhimu. Tatu, viongozi wa Simba Sports Club wanapaswa kumhakikishia yeye anafanya majukumu yake yote ya kimsingi. Simula vizuri. Wakimpa huo uhuru wa kufanya kazi yake, trust me my brother, Simba Sports Club watakuwa washikiki kwenye ligi
Simba Sports Club watakuwa washikiki kwenye ligi. Simba ina wachezaji wengi bora kabisa.
kabisa.
Inasemekana Simba ndio safu yenye ushambuliaji mzuri kabisa.
Hatari.
Dimitar Pantev ameingia katika kikosi ambacho cha Simba kina wachezaji wazuri. Ligi imekwenda kusimama. Pantev anaenda kunufaika kwa namna gani? Tukirudi mwezi huu Oktoba, mwanzo wa ligi na klabu bingwa barani Afrika, huenda tukashuhudia Simba ya kitofauti, sababu Pantev ana muda mwingi wa kujiandaa.
Hasa katika swali zuri ambalo umeuliza na nafikiri unahitaji pongezi ni hilo. Muda ambao ataupata Dimitar Pantev anaweza akabadilisha kitu chochote kwa Simba.
Hapo ndo kwenye swali.
Sijui mara vizuri. Ataweza kubadilisha kitu chochote kwa Simba? Yes, mimi nakuhakikishia inawezekana. Inawezekana, sio kwenye engo ya kiufundi. Kwenye engo ya kiufundi atakutana na makabrasha ya Mwalimu Fadlu Davids. Sasa kama ni tactician mzuri, tutamuona hapa. Yaani kama ni tactician mzuri, tutamuona hapa, atatengeneza mpango wa muda mfupi. Kwa sababu Simba hawawezi kumsubiri Mpaka vitu vyake vyote vije vifanye nini? Vije vikae sawa.
Sahihi.
Unaona anachokifanya Romain Folz. Watu wa Yanga hawapendi, lakini ndio ukweli. Romain Folz katengeneza mpango wa muda mfupi. Kwanza Yanga inashinda ikiwa wao hawaridhiki kutokucheza huo mpira ambao wanafanya nini, wanautaka. Kama ni kocha mzuri Dimitar Pantev, na akitaka kuja kulidhihirisha hilo, ata rescue situation kwa muda mfupi. Muda mfupi ambao mimi naamini kwanza ataingia vichwani mwa wachezaji. Pili, anaifahamu Simba, watu hawajui hilo.
Ah. Kocha mwenyewe anaifahamu timu.
Anaifahamu Simba vizuri mno. Kwa nini anaifahamu Simba? Kwa sababu alikutana nayo kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Sahihi.
Kaka, huwezi kucheza na timu bila kuifanyia tathmini. Si unaona vizuri? Unaona mpaka watu wanamuona ni bora kimbinu. Alikaa chini akasoma, akaisoma Simba Sports Club. Watu washangaa hata Fadlu Davids wakati alipokuja, mbona Fadlu Davids anawajua wachezaji wa Simba? Kwa sababu sisi ligi yetu kwanza inaonyeshwa. Pili, Simba Sports Club ni klabu kubwa. Wale wana mikanda, wana videos kibao, wanakaa chini wanajua kabisa. Huyu ndo Mpanzu, huyu ni mchezaji hatari. Huyu ndo nani, huyu ni Kibu Denis, huyu Kibu Denis sio mzuri kwenye skills. Simba setup yao ikoje? Simba setup yao iko hivi, iko hivi. Anaifahamu Simba Sports Club. Ameifanyia tathmini ya kutosha. Kwa hiyo atakapokuja atakuja na mpango wa muda mfupi. Kwa sababu pamoja na kuijua Simba, pamoja na kuisoma kwenye eneo la kimbinu, bado hajajua tabia za mchezaji mmoja mmoja. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kocha yeyote anapoenda kwenye klabu lazima akifanye. Sio vizuri?
Sahihi.
Kwa hiyo lazima atengeneze mpango mkakati wa muda mfupi. Na mimi naamini kwa sababu ni tactician mzuri, kuna uwezekano mkubwa akafanikiwa. Na bahati nzuri ligi yetu haina timu ambazo zinaweza zikamuuliza maswali magumu.
Sahihi.
Si umeelewa vizuri?
Sahihi.
Lakini kama haitoshi pia, mechi ya kwanza nakutana na Nsingizini. Nsingizini Hotspurs ya nandi ya Swaziland sijui.
Sahihi.
Umeelewa vizuri? Ni timu ya kawaida ambayo kiuhalisia kama unapanga mkakati wako vizuri kwa aina ya wachezaji waliokuwepo Simba, kiufundi kabisa huwezi kupata shida, unawafunga vizuri sana.
Kabwe, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na kocha mpya wa wekundu.